Ama ukumbi wa Transform Kenya kupitia taarifa za jukwaa la KTN, ambapo juma hili kuanzia leo hadi siku ya Alhamisi tunatupia darubini huduma za matibabu humo nchini, tukiangazia changamoto na manufaa yaliyopo kufikia sasa, na naridhika sana na maswali ambayo mnayauliza, ambapo leo tunaangazia bima ya matibabu kwa wakongwe na watu wanaoishi na ulemavu. Lakini mpango huu haufaidi wakongwe tu na watu wanaoishi na ulemavu, pia watoto yatima wanaweza faidika na nani wengine wanaofaidika?
Kweli Zubeida, na wasiojiweza, vulnerable,
Wale kutoka familia maskini wasiojiweza, nao hao wanatambuliwa vipi?
maskini wa maskini, hohehahe,
Bado kupitia hiyo afisi ya leba au wanatambuliwa vipi?
vilevile wanatambuliwa kupitia ofisi ya leba na hiyo social protection net, kupitia hizo kamati na jinsi tulivyosema hapa awali, kuna viongozi wa kijamii, viongozi wa kanisa, tuna serikali ya mashinani ikiongozwa na chief, naibu wa chief na headman ambao wanatambua hao watoto ambao wako katika ile mahali wanaishi.
Naam. Na swali lingine naona limejitokeza kwa wengi ambao wanatuma, kwa sababu tunajua kwa mfano ile kadi ya NHIF nilionayo, mtoto wangu anaweza kufaidi, mume wangu anaweza kufaidi. Je, hii kadi ambayo inapewa watu wanaoishi na ulemavu au watoto yatima, watoto kutoka familia maskini au hata wale wazee, inaweza kutumika na familia au akishapewa kadi ni yake peke yake?
Asante sana kwa hiyo swali. Hii kadi ukipatiwa ni yako wewe na bibi yako ama bwana yako na watoto wako. Yeah.
Kwa sababu kuna yule ambaye ameuliza swali, iwapo ana wazazi wote wawili, sijui limeenda wapi hilo swali. Iwapo ana wazazi wote wawili, baba na mama, je, kila mmoja anastahili kusajiliwa kando?
Itakuwa kadi moja
Kadi moja, mmoja tu anaweza ku.
moja tu.
Na alafu kuna mwingine ambaye ameuliza, je, hiyo kadi unajua pesa zako ni ngapi ziko ndani? Kwamba inafika kiwango unaambiwa sasa kiwango chako pesa zako zimekwisha, huwezi kutumia pesa zaidi.
Hapana, hii kadi hakuna ati kiwango ya pesa ile iko. Kama vile nilisema maneno ya those packages ama mifuko, kama ni hiyo major surgery, kama tunatakana kulipa 50,000 inakugharamia kila kitu. Kama ni dialysis, kuoshwa damu, kama ndio kukusimamia kila wiki mara mbili kwa bei ya shilingi 9,500 inakusimamia yote. Kwa hivyo hakuna mahali utaenda uambiwe pesa yako ime.
Kuna wale imeisha, wewe rudi nyumbani.
Hapana.
Na kuna yule labda mzee anatazama anasema, sasa unajua sisi tulizaliwa zile enzi wakati tulikuwa tukitumia vile vitambulisho vikubwa vikubwa na sijui changu kiko wapi. Kwa hivyo mtu kama huyu anastahili kufanya nini? Ama anapitia afisi ya chifu au ina
Kujiandikisha lazima uwe na kitambulisho.
Kama hana.
Atapita kwa chief na atapata kitambulisho.
Naam. Naam, kuna mwingine ambaye ameuliza swali ambalo nimeliona mara kwa mara wakati ambapo tunajadili masuala haya ya NHIF ni Jackson Kaptich akiwa Eldoret. Anauliza kwa nini mtu ahitajika kuchagua kituo cha matibabu ilhali hiyo kadi inatambulika kitaifa? Kwa nini mtu anachagua mahali ambapo anastahili kutibiwa?
Asanti sana Zubeida. Biblia inatueleza ya kwamba watu wangu wanapotea kwa ajili ya kutojua.
Kutojua.
Ningependa kumwelezea ndugu Jackson hivi. Ni muhimu mwanachama wowote wa bima wa kitaifa ya hospitali aweze kuchagua hospitali ambayo atakaotumia kwa ajili ya outpatient services ama huduma ya matibabu ya nje. Na maana tunasema hivyo, kila mwaka ama mwanzo wa mwaka NHIF inaingia mkataba na wale providers ama hospitali, na ule mfumo ambao NHIF inatumia kwa ajili ya kununua huduma za afya inaitwa capitation. Katika mfumo wa capitation, sisi kama bima ya kitaifa tunanunua huduma ya afya kwa watu katika tawi fulani fulani ama segment of a population. Ni muhimu mtu kuchagua, manake hospitali hiyo italipwa kwa ajili ya kukupa wewe mwanachama huduma. Ndiposa kila nusu mwaka mwanachama anafaa achague hospitali iliyo karibu naye, karibu na kwake nyumbani ama karibu na penye anafanya kazi kwa ajili ya huduma ya nje. Lakini kama utalazwa kwa ajili ya huduma ya kulazwa ndani ya hospitali ama kwa lugha ya kimombo inpatient services, hauhitaji kuchagua hospitali ambayo utapata huduma. Unaweza tembelea zaidi ya hospitali 8,000 ambazo zimetambuliwa na bima ya kitaifa ya hospitali.
Kwa hilo swali kuna mmoja ambaye Ameuliza swali ambalo labda linaoana na kile ambacho umekisema. Amesema mimi nilikuwa na mtoto mgonjwa, hospitali niliyokuwa nimerejista ilinipa referral Kenyatta National Hospital. Nilitumia zaidi ya 20,000 shillings. Nilijaribu kubadilisha hospitali sikuweza. Je, nawezaje kurudishiwa pesa zangu?
Asante sana Zubeida. Kwanza ningependa kuelezea Wakenya huduma ya bima ya kitaifa ya hospitali kwa mujibu wa sheria iliyowekwa ni ya kwamba tunalipia hospitali ambazo zimetambulika kulingana na kifungu namba 30 ya NHIF Act 1998. Nikisema hivyo ya kwamba hatutambui mwananchi binafsi kuregeshwa pesa, manake hii ni bima, ni insurance.
Lakini kama yeye anasema alienda kwa hospitali ambayo inatambulika kisha akakuwa referred kwa hospitali nyingine, wakati kama huu inakuwaje? Je, unamweleza daktari sitaki kwenda huko kwa sababu haitambuliwi na NHIF ama inakuwa vipi?
Sivyo, kwa ukifanyiwa ile inaitwa referral, manake kuna wakati ugonjwa ambao unaugua huwezi tibiwa kwa ile hospitali.
Naam.
Kwa mfano ulikuwa hospitali ya level 2 ama zahanati na unahitaji matibabu maalum ama specialized treatment. Kwa mfano Jackson, utatumwa kwa hospitali ya upeo zaidi kama Kenyatta National Hospital ama Moi Teaching and Referral Hospital. Tuna mkataba kamili na hizo hospitali ya kuwapa wananchi matibabu bila kulipa. Ningemweleza ndugu Jackson aweze kutembelea ofisi ya NHIF iliyo karibu naye ili tuweze kujua shida ilitokea wapi, na tumuomba pole, manake tumetambua zaidi ya hospitali 8,000 ikiwapo hospitali za upeo wa juu ama referral hospitals.
Naam. Naam. Lingine ambalo linahusiana na huduma ambazo mtu anapata kupitia bima ya NHIF, kuna mmoja anasema ni kwa nini wale walio na kadi za NHIF wanaelezwa kwamba waende wanunue dawa kwenye chemist?
Hiyo ni makosa. Wewe ukiwa mwanachama wetu na umelipia kadi yako, hutakiwi kutozwa ada yoyote. Na tunasema namna gani? We are the brothers and sisters keeper. Ukiona hii maneno inatokea mahali unaenda kupata huduma, ni vizuri ujulishe ile ofisi yetu iko karibu, ili tuweze kushughulikia hiyo maneno. Kwa sababu gani? Hospitali zote ambazo ziko na NHIF tumewapatia contract, kuna kadarasi, kuna ile maneno anatakikana kufanya, na sisi kama NHIF kuna ile maneno tunatakiwa kufanya. Kwa hivyo tukipata hiyo maneno tunatakanga sana tunashughulikia ili tujue shida iko wapi, because utakiwi kulipa hata kidogo.
Naam, na mwingine pia Pastor Kenneth Atonya alikuwa ameuliza hilo swali akiwa Vihiga County. Anasema ukienda kwa matibabu unatumwa dawa chemist, ukienda Jumamosi, Jumapili hawafungui. Magonjwa hayajui Jumamosi wala Jumapili. Ni vizuri sana vile ambavyo umewajibu. Mtu akielezwa afanye hivyo apige ripoti katika afisi za NHIF. Mwingine anasema hii super cover ni nini na inafanya vipi kazi?
Asanti sana Zubeida. Bima ya NHIF Super Cover ni ile bima ambayo inaotambulika na yenye sifa tele hapa nchini. Ni ile bima ambayo tunalipa kati ya shilingi 500 hadi shilingi 1700 kila mwezi. Na hii ndio bima ambayo ilikuwa branded. Hii ni hii bima ambayo ni flagship ya NHIF. Super Cover ni bima ya kipekee ambayo inagharamia kulazwa kwa hospitali, yani inpatient, kuja kutibiwa na kurudi nyumbani, outpatient services. Kuna ile matibabu maalum ama specialized services. Kuna ile matibabu vilevile unaweza tibua na kwenda ng'ambo kwa ajili ya matibabu zaidi. Super Cover iko na aina mingi ya packages jinsi mwenzangu aliposema.
Naam.
Tunapoongea hivi sasa, Super Cover iko na package 13, ikiwemo hiyo nimesema ya uokoaji wa dharura, upasuaji maalum, kuna matibabu ya nchi ya Kenya, na ningependa kuangazia kidogo hapo.
Naam.
Ukiwa kwa mfano umegonjeka na matibabu imeonekana ya kana kuwa huwezi pata matibabu ya spesheli. Kwa mfano, Wakenya wengi wanasafiri kwa nchi ya bara Hindi kwa ajili ya ile inaitwa PET scan ama miale spesheli ya aina ya kansa. Unaweza safiri nchi za ng'ambo na ukapata matibabu hadi dola 5,000 ama nusu milioni ukiwa mwanachama wa Super Cover. Vile vile ningependa kuelezea Wakenya kwamba Hii super cover imetambua ya kwamba kuzuia ni bora kuliko kuponya. Tuko na ile inaitwa preventive, promotive, palliative healthcare. Na katika super cover tunaambia Wakenya wana fursa ya kuenda kutembelea kituo chochote cha afya kilicho karibu nao kwa ajili ya annual medical checkup. Mara nyingi Wakenya huenda kulazwa hospitalini ile wakati wamegonjeka na wamelemewa. Na ningependa kunena hayo kwa ajili ya mpango wa Universal Health Cover. Kumbuka, rais alipochaguliwa kwa awamu ya pili aliahidi Wakenya zile ajenda nne muhimu. Na ajenda ya nne ilikuwa 100% attainment of universal health cover, ama kwa lugha ya Kiswahili huduma ya afya kwa wote. Huduma ya afya kwa wote ni ile afya ya kimsingi, primary healthcare. Wakati mwingine pengine fursa ikipatikana, tutakuja tuweze kuangazia zaidi kuhusu huduma ya afya kwa wote. Ni muhimu Wakenya waweze kujua. Pengine ningeacha mwenzangu pia achangie kuhusu super cover.
Na ukichangia kwa hilo pia, kuna mmoja ametuma ujumbe anasema iwapo alikuwa akilipiwa na kampuni yake, ni vipi ambavyo anaweza anza kujilipia yeye mwenyewe unapozungumzia hilo la super cover?
Super cover. Na nataka kuongeza jambo mbili tatu. Hiyo maneno ya kuchagua hospitali. Tukisema hivyo, hatusemi uchague nyinyi kama familia mchague hospitali moja nyote. Unaweza kuwa uko huko, bibi yako Nakuru, mwingine ako Mombasa. So kuna hiyo choice ya mahali yoyote. Jambo lingine, kuna msikilizaji amesema maneno ya weekend hakupatikani. Tena NHIF tumepatia hizo mahospitali mtambo wetu. Ukienda kwa hiyo hospitali wanaweza kukutambua, wajue wewe ni memba wetu na umelipia, ili wakupatie nini? Wakupatie hiyo matibabu.
Na yule ambaye amesema anaweza kujiandikisha vipi, kujilipia mwenyewe hapo alikuwa akilipiwa na kampuni, labda kwa hilo uliambatanisha na wale hawana kadi, kwa ufupi, mtu anahitaji nini kujisajili?
Kama unafanya kazi na umeretire, unaweza endelea na mpango wa NHIF. Vile tu utafanya hiyo kadi ni kubadilisha, tutaibadilisha ikuwe kitu tunaitanga self employed. Uwe unajilipia 500 kwa mwezi. Labda ulikuwa ofisini ulikuwa unakatwa 1200 ama 1700. Sasa yako itateremka, uwe unalipa nini? 500. Wale wengine wangetaka kujiandikisha, tunawahimiza Wakenya watembelee ofisi zetu na Huduma Center. Tena kwa mtandao, ukiingia kwa platform yetu www.nhif utapata ratiba ya kujiandikisha na unaweza jiandikisha wewe mwenyewe.
Naam. Katika kauli ya kufunga fupi sana kwa sababu muda umekwisha, kuna mmoja anasema mbona hamtambui wake wa pili, bibi wa pili, mbona hatambuliwi? Na wakati kuna wengine kadhaa wametuma ujumbe kama tuseme wewe ndiye umesajiliwa kama ni baba katika boma, mke anaishi mashambani na watoto, je, hilo linaweza kuathiri uwezekano wao wa kupata huduma za matibabu? Kwa maneno machache sana sana.
Asanti Zubeida. Serikali ya nchi ya Kenya na katiba iliyoidhinishwa na Wakenya mwaka 2010 inatambua monogamous marriage, ama mtu kuwa na bibi moja na ama bwana mmoja. Ni hatia ya kisheria ukiweza kuwa wewe umeweza pengine kuandikisha bibi wawili katika kadi. Kwa hivyo tunahimiza Wakenya, kama ume bibi wa pili, mchukulie kadi ingine ya NHIF na utalipa shilingi 500 kila mwezi, na vile vile ataweza kufaidika.
Naam.
Swali la pili uliuliza, ikiwa wewe ni mwanachama na kwa ajili ya makazi umekuja mjini na familia yako inaishi pengine mashinani, watapata huduma za NHIF. Muhimu ile tu uweze kuachia chapa ama kopi ya kitambulisho yako ama kopi ya smart card yako. Wanaweza chagua ama kutembelea huduma yoyote ya hospitali iliyo karibu nao.
Naam, shukrani sana kwa elimu ambayo mmetutolea kama taifa. Najua kuna mengi ambayo tunahitaji kuyazungumzia. Linda Mama tulizungumza wakati mmoja, lakini haitakuwa kosa kurudia tena. Tutakuwa tukizungumza masuala mengi kuhusu bima ya matibabu ya NHIF. Endelea kututumia yale maswali ulionayo. Nitakuwa nikiwaalika wageni zaidi kutoka NHIF tupate kuzungumzia masuala haya. Mtazamaji, ni ukumbi wa Transform Kenya kupitia taarifa za jukwaa la KTN. Hapo kesho, kuna wengi mmekuwa mkilalamika, mnaenda hospitalini hampati dawa. Dawa ziko wapi?
Kesho tutakuwa na afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya usambazaji dawa nchini KEMSA. Iwapo una swali lolote, tukutane kwenye ukumbi huu saa 12 hadi saa 1 jioni. Leo tumekuwa naye Gilbert Osoro, meneja wa faida na mauzo NHIF, na Michael Njau, meneja NHIF tawi la Thika. Shukrani sana kwa muda wenu. Aliman.